Yako nani, lakini leo hapa Mndeme Promotion kuna jambo gani kubwa ambalo mmeliitisha hapa?
Mimi naitwa Mr. Dickson Mndeme. Nimekuja kutambulisha rasmi pambano langu ambalo litafanyika tarehe 27 mwezi wa 5. Na leo ni siku ya kupima afya mabondia wetu. Kwa hiyo tunatambulisha vyote viwili kwamba afya ni muhimu kwa mabondia wetu, na leo ndio siku rasmi tunairusha live kwamba pambano letu ni tarehe 27 na mambo yote yako vizuri kabisa.
Nataka tuibie siri, tumezoea kuona mapambano ambayo bondia wa Tanzania anapigana bondia wa nje ya Tanzania, lakini kwenu Mndeme Promotion mmetuletea Mtanzania kwa Mtanzania, Ibra Classic na Sidi Chino ama Chino Man. Nini ilikuwa siri ya kuwatafuta Tanzania watu?
Kwa kweli tulitafakari hilo, tulijua kuna mabondia wazuri wa nje, lakini sisi kama Watanzania tunatakiwa tuimarishe au tuboreshe vijana wetu, tutengeneze dabi ambazo zina nguvu kuliko hata dabi zinazotoka nje. Kwa hiyo tukaangalia katika vijana wetu ambao wako kwenye zile nyota na uzito unaofanana, tukawapata Mr. Chino na Mr. Classic Ibra. Kwa hiyo ni vijana ambao tumewafanyia interview za kutosha, ni vijana ambao watatuletea dabi ambayo itapendeza sana na ngumi itazidi kupanda nchini mwetu tukitumia mabondia wetu wa ndani. Lazima tuwajenge na kuwaimarisha ili tufike mbali zaidi kwenye game la ngumi katika nchi yetu.
Lakini ndani ya pambano letu tarehe 27 tumeona kuna dabi nyingine. Naona Cosmas Cheka na yeye pia atakuwa na bondia ambao wamekuwa wakitafutana muda mrefu sana. Wamepima afya hapa, hawa wengine ni wazao. Lakini nimeona Idi Pialali pia yupo hapa akipigana na bondia kutoka nje, Cosmas kama sijakosea jina. Nataka kutuambia namna ambavyo ulikuwa unaweza kupata hii menu yote ya ngumi Tanzania. Cream yote umeipata wewe mzee. Ubora wako ulikuwa kwenye nini sasa?
Ni katika kuboresha na katika kutengeneza kitu ambacho kitaleta ladha kwa watazamaji wa ngumi nchini Tanzania. Lazima tutengeneze upinzani ambao utaleta manufaa au utaleta kuboresha katika sehemu ya ngumi kwa mabondia wetu wa Tanzania. Ni kweli tumeleta kijana kutoka Zambia, ni kijana ambaye ni mzuri sana na tumeona hata ukiingia kwenye mtandao ukiangalia CV zake ni kijana ambaye anavutia na ana mapambano mazuri. Tukaona pamoja na kwamba tumeandaa dabi ya nyumbani, tuchanganye ili kuleta ladha tofauti, kwa sababu mchezo ni starehe, mchezo ni furaha, mchezo ni amani, mchezo ni afya. Kwa hiyo tunaingia kila mahali, lengo ni kuimarisha boxing Tanzania.
Tumeona pia uwepo wa mabondia wanawake katika mapambano haya ambayo yanaenda kufanyika. Kipi ambacho kiliwafanya mkashawishika kuweka pia mabondia wanawake, kwa sababu tumeona mchezo pia kwa upande wa wanawake unakuwa mkubwa?
Ni kweli tumeona mwamko mkubwa kwa mabondia wa kike, na sisi tunakuza vipaji ambavyo vipo tayari, vingine vishaandaliwa na tuna wengine wadogo kabisa tunawakuza ili wafikie lengo. Lengo ni kwamba mwanamke anaweza kupambana kwenye nyanja zote. Kwa hiyo tukafurahi sana kupata dabi za kina mama. Umeona kuna vunja bei pale. Hata tupa upinzani wa hali ya juu na watu watafurahi sana. Na lengo ni kwamba ngumi ipande hadhi, ngumi iwe katika level ya juu kabisa ili tufikie malengo ya Watanzania kuona vitu vitamu. Kwa hiyo wanawake ni watu muhimu sana katika jamii zetu, katika mapambano, katika ngumi. Tunaona hata rais wetu anaongoza nchi ni mwanamke. Kwa hiyo wanawake wanaweza. Kwa hiyo tumeamua kuwapa promo ya hali ya juu ili kufikia yale matarajio ya kina mama na michezo.
Nataka tuambie uzoefu Mndeme, sasa mmekuja kuleta mapinduzi gani ama mabadiliko gani kwenye upande wa ngumi za kulipwa?
Sisi kama Mndeme tumejipanga vizuri sana. Ndio maana unaona hata pambano letu tumelipeleka Masaki. Masaki ni sehemu ambayo watu wengi wanafikiri wataenda watu fulani tu, lakini ngumi lazima tuzipeleke kwenye level nyingine. Kwa hiyo level tulionayo sasa hivi kwa ngumi zetu za hapa nchini ni level ya juu sana, na ni level ambayo wapenzi wengi wanapenda vitu vizuri. Kwa hiyo tutegemee kuwapa ladha nzuri na kuwapa heshima mabondia wetu na kuwapa hadhi wa mabondia wetu kwa kufanya mapambano kwenye sehemu ambayo na wao wanakuwa comfortable kufanya ngumi katika level ambayo ni level ya juu. Kwa hiyo Mndeme Promotion tunakuja na ladha nyingi sana. Tutegemee mambo mazuri hata katika mapambano yanayokuja. Tumekuja kuleta mapinduzi ya ngumi Tanzania.
Kwa Kwa tutegemee mapambano mengine yatakuja makubwa pia.
Yatakuja makubwa na mazuri zaidi. Tutegemee vitu vitamu zaidi kuanzia hapa mnavyowaona Mndeme Promotion.
Ongea na wapenda ngumi wote Tanzania. Zungumza na wapenda ngumi Tanzania kuelekea tarehe 27.
Tarehe 27 napenda niwaalike wote wapenda ngumi, hata wale wasiopenda ngumi. Siku hiyo watafurahia kwa sababu tumeandaa kitu kizuri na chenye mvuto wa hali ya juu na dabi ambazo zote ziko kwenye viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo mimi napenda kuwaalika wote waje washuhudie ngumi ambazo bwana zimenyoka. Kazi ipo siku ya tarehe 27.
Asante.
Asante.